Iko sawa. Asante.
Welcome.
Karibu, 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 karibu. Pita, pita tu.
Okay.
Uko sawa? Unahitaji nitoe kofia ama? Iko sawa?
Tuko ready.
Ready. You can pass, bro. Niko sawa na kofia ama nitoe?
Sawa, iko sawa. Tuambie shughuli ni gani?
So karibuni sana Next Level Cuts and Spa Utawala, ambapo leo hii tuna shughuli ya kuweza kumsaini mojawapo ya vinyozi mahiri sana hapa nchini Kenya. Ni baba ambaye amekuwepo kwenye tasnia, alafu signature yake tunaona kama hivi, yani kama anapiga welding si welding na nini, cut zake ziko slick, alafu pia yuko vizuri. Kwa hivyo leo hii shughuli nzima tukupiga signature, alafu akaribishe katika familia ya Next Level, manake ni kinyozi ambacho kiko hardly one month old na tayari mnaona venye mambo yanafanyika. Tunashukuru sana wale wateja ambao wamekuwa kutusupport kuanzia day 1 tarehe 13 mwezi uliopita na mpaka sasa mambo ni mazuri. Kuna jaa, massage rooms zinajaa, viti vinajaa na takriban viti 14 ambayo naona kwa vinyozi ni 14. So kuna kinyozi mmoja tu ambaye tunamsubiri pia ambaye atakuwa anakuja kujaza hicho kiti cha 14. So far we are 13 of us ama 13 barbers. So ikifika maybe next week or next week but one itakuwa tumekamilisha idadi ya vinyozi 14. So ina maana kwamba ukija Next Level Utawala opposite Magunas, basi ni huduma kwenda mbele. So kabla mwenyewe aongee Jeshi, pisha Silva pia kidogo aseme ile matatu kabla tutie mikono katika kandarasi.
Hello. So kwa majina naitwa Sylvia, nafanya kazi hapa Next Level. Tuko na lot of things tunafanya huku, kuna massages, tunafanya Moroccan, kuna body scrub, kuna manicures, there are pedicures. We do everything here and we want to welcome Jeshi, come and join us. Na pia wenye mko huku, karibuni sana to Next Level Cuts and Spa Utawala. Thank you.
Asante.
Karibu Jeshi.
My name is Jeshi Baba.
Pita tu, pita tu.
Asante kwa kunikaribisha. Nimefurahia. Kazi yenu iko sawa. Nimependa yani. So bana. Hii ni kinyozi ambaye anajitambua. So asante kwa kunipokea. Kuja sasa tufanye kitu international. So bana, wengi wananijua. Nimenyoa maserebu wengi, wakina Otile Brown, wakina nani. Wengi sana. So Hii nafurahia sana, so wenye hakuwa wananijua ndo mimi, sio bana. Kwa hiyo Instagram naitwa Jeshi the Barber, au ukiandika mkuu utaniona. Ah, nimefurahia sana
Jeshi.
baba.
Wengine mna maswali?
Kuna maswali kadhaa kwa Jeshi. Why Next Level and what are you bringing to the table? Hapa ukiwa hapa Next Level, what do the clients expect from
Hapa mimi kusema kweli mimi na jina kubwa, ndio kitu ya kwanza. Kitu kingine najitambua, kona yangu ni hatari, huwezi pitia kwangu uende kwa mwingine. So tunajua hii kazi yetu ni kujitambua, au sio? Ukishajua wewe ni nani, kuna mahali unaweza enda ati rudi nyuma ama ufeli, au sio bwana?
Rudi nyuma ama ufeli?
Hata kama ni kwa kichaka, sisi tunanyoa. So wana nimeletwa huku wananijua, yeah.
you? Na mbona ukaamua kukuwa na hidden brand? Wakati ambapo utareveal uso wako.
So kujibu hapo, mimi brand yangu, kila mtu ana brand yake. Kuna wanataka kuonekana sura na wengine hata mbwembwe hawana, si ndio kweli? So na mbwembwe zangu najitambua hivi venye unaniona. Sio bana?
Jeshi, kuna kakako fulani sijui kama unamuelewa, unamtambua pia, identity the same. What can you say about that?
Yani wewe
Sitaki kumtaja lakini kama unamuelewa. Pia ni kinyozi tu kidogo mask. Sasa kuna wengi hapo wanadhani ndio wewe na pia pengine wakadhani yeye ndio wewe ama wewe ndio yeye.
Ah, mimi ni mimi, yeye ni yeye, lakini namjua ni rafiki yangu sana, tunafahamiana, so pia wengi wao wanatambua kazi yake, so that enough.
Kuna swali. Nimeona umeweza kubeba toolbox. Kuna nini ndani?
Hii yenye mnaona hii, kunao unapata madosi ama serebu hapendi kunyolewa kwa vinyozi nini nini. So juzi kuna msee nimenyoa kutoka Nigeria, msanii, so alini DM akitoka kutoka Nigeria, sema oh, nataka nikuje ninyolewe na wewe, na si kunyolewa kwa kinyozi penye yako. So kama kuna zile bag za matunda huko kwa vibanda haiwezi kwa mwenyewe, angalie ni nini unabeba. So ukiona kitu kama hii iko na mamashini nini nini, kila kitu yani, akasema iko sawa na akapenda kazi yangu. Hadi wa saa hii mimi ndio huyu mnyoa, hakuna mtu mwingine anamguza kwa kichwa isipokuwa Jeshi peke yake. Yeah.
So utakuwa unatumia mashini zako ama za hapa?
Mashini ni mashini, mimi nina vitu zangu, kila kitu. Ukiamua kunipea mashini iko sawa, ukiamua nitumie vitu zangu pia iko sawa. Sio
From the management, what's next for Next Level?
Just pass.
Eh bwana, nasikia kitu ni next level, sio? Kwa hivyo baada ya kumsign Jeshi, pia kuna kinyozi mwingine mahiri pia tutakuwa tunamsign. Kuna maongezi ambayo yamekuwa akiendelea orally na pia tutakuwa tuna sign naye anytime soon, pia tutawaita pia muje mshuhudie tukimsign. Maanake huyo tukishamalizana naye itakuwa tumefunga mchezo, hakuna kama huyo tena. Is someone who is well known to everyone na kazi yake pia iko fiti, so atakuwa addition nzuri sana kwa timu akiwa na Jeshi na yeye itakuwa tushafunga mchezo. So after that sasa ni kupiga kazi, Alafu tutoke Nairobi tuende Eldoret, baada ya Eldoret tunakuja Kilimani branch nyingine, then after Kilimani sasa tutakuwa tunaenda zetu wapi? London. So hiyo story ya London si mchezo. From here tutakuwa tunapiga Eldoret, after Eldoret tutaingia Kilimani, after Kilimani London branch. So ndio mambo tunafanya. So baada ya kumsaini kwenye Zavana kuja ambayo tuta reveal kwa sasa, itakuwa sasa ni kupiga kazi na kufungua sasa hizo branch zingine.
Hivyo.
Pengine niulize tu kwa Jeshi, vinyozi wamekuwa wakisainiwa ni kama wachezaji wa mpira, yaani mnapigwa transfer sana ukiangalia kwa vinyozi vingi. Kwa hiyo nini kimekushawishi pengine kuja huku Next Level? Ni mandhari yake, maanake tunaona pia ama ni package ambayo Bwana amekuangushia akasema kwamba uje, ama wewe ni kupenda kazi, unasema penye kazi iko poa ndio unakuja. Nini hiyo imekuchochea kwamba uje Next Level?
So kitu ya kwanza nitafutwa ya kwenye Instagram, nikapata kuna mzee ana DM ni nini nini tunaweza fanya mboka. So si tunakaa wasanii, pata msanii anatafutwa kutoka majuu, akijengwa lazima tuko mboka, sio bana. So ya kwanza unaangalia ni nini umeenda kufanya na unaangalia biashara iko wapi, alafu najiamini kiasi gani. So kama mimi jina kubwa, so nikaa chini tukaelewana, nikaona biashara business ni nini, nikaona iko fresh. Next Level ni jina kubwa sana bro. Hii barber shop think Nairobi hakuna kinyozi kama hii. So ukiona mimi nimekuja huku, ujue kuna kitu nimeona. Yeah.
Ukija kutokea mwekezaji mwingine sema kwamba huwezi toka Next Level.
Pita tu kiuno.
Pengine amerejelea hilo swali, ameuliza pengine mkaja na mtu mwingine akakupea kitita kikubwa zaidi ya ulichopewa hapa Next Level, kaondoka ama uko hapa hapa?
Unajua kishaongea na msee alafu utimize, si daradara. Unajua naweza jaribia jina yako pia kwenda enda haiwezi. So pia mi kunipata sio rahisi. Unaona? So naweza kuwa unasema oh, ule jamaa ukimjenga ni nini, sio hivyo, sio hivyo. So lazima niangalie kwanza, huyu tulipatanaje, tunafanya kazi na yeye aje. Ukianza kuwa na zile za huku na pale, utawezi fika mbali bro. Piga mboka yako, unaweza pewa hata milioni 10 ukataa hiyo pesa, kwa sababu hiyo inalingana venye naishi hiyo, naishi na watu kwa hiyo kazi.
Let's go to the next level. Shukrani sana. Mtu ana swali.
Any question? Sawa.
Right.
Ade, huyu ni manager angesema kitu sio? Kuja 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 useme kitu.
Then kwaje? Karibuni Next Level. Jeshi pia karibu Next Level. Na shoot blanks. Labda sasa mniulize maswali.
What do you expect of Jeshi working under Next Level?
I'm expecting high levels of professionalism, good haircuts, make Next Level the biggest spa in Kenya. Yes.
Tuseme kama hii najua hii inajibu, lakini tuulize tu kwa ajili ambao wanasikiza na kutazama. Tuseme Jeshi package yake ni kama hela ngapi?
Hiyo ni undisclosed fee.
Nimeuliza tu wasiseme mbona mkuuliza hiyo, najua haiwezi jibiwa.
Hiyo ni zile undisclosed. Lakini ni fee mzuri, transfer mzuri. Ukimkujia saizi lazima ukuwe umejiamini. Yeah. Lazima ukuwe umejiamini, kumtoa hapa sio kitu rahisi. Yeah. But ni contract poa. Yes.
Na contract yake itakuwa inachukua miezi mingapi ama miaka mingapi?
Kawaida contract inakuanga kwa mwaka. So mna negotiate, mnaweza enda 5, 10 years. But as I said, ni undisclosed. But generally contract za baba zinaanzanga from 1 year. Mwezi ongelea miezi.
Hivi na maana
So the bigger the package, the bigger the contract.
that means after maybe one year anakubalika kuondoka
Hawezi.
baada ya contract.
Hawezi. Hawezi kuondoka hapa, si kitu rahisi.
Amekula vizuri na yeye mwenyewe anapenda.
Amekula poa, ako sawa.
Pengine Jeshi, hela ngapi utoe mask upige mboka sasa ukiwa wewe, kwa sababu kuna watu pia kidogo wanataka upige kazi, wanafeel ni binadamu wananyoa, si alien.
Kwa ngumu, kwa ngumu hii. Hii ni brand yangu bro. Kwa ngumu hata juzi kuna msee aliniambia, nataka kuona ni nini. Bro, hatujuani bro. Tutapatania kwa mboka hivyo tu. Kwa ngumu.
Ah, thank you.
So, nadhani
Pengine follow up question kwa Tumbili. Kuwapa wale ambao wanataka kufuatilia kazi ya kinyozi, nini, sema ni undisclosed, lakini pengine kwa estimate ya sasa hivi mababa wakali kama Jeshi, kipato chao kina range within which amount? Kama mtu anafikiria hii ni kazi anataka kufuatilia sana.
Hii job ni long term project. So even all the barbers tumepea contract, tumeconsider hiyo factor, yani watu tunataka kufanya nao long term project. So yule mwenye ako na contract kidogo, seme 5 years. So for the next 5 years Jeshi yako around.
Labda kwa wale wenzake ambao wanahisi kwamba anakuja kuwafunika, ungependa kuambia kama manager?
Hiyo ndio intention. Hiyo ndio intention. Huku utawala
Aje awafunike alafu ndo wainuke sasa. Lakini hapa watu tuliochukua ni top notch, ndio tumechukua.
hapa sasa itakuwa ni benchmark. Watakuja kufanya benchmark huku.
Yeah.
Yes.
Tumechukua top notch, yani mtu ambaye anajielewa na anajiamini, hawezi babaika. Si hata mmeona pale tumeingia naye na hawajababaika, wanapiga kazi, wanajiamini, sio? Kwa hivyo kila mtu ni cream de la cream ya vinyozi hapa nchini Kenya ndio tumechukua. So, kama kuna swala, I think
Nina swali. Jeshi, umekuwa kwa game for how long?
So mimi kwa ukweli sijakaa sana, lakini najiamini. Niko na miaka 4 nikiwa najua kushika mashine. Lakini kuna watu wamekaa miaka 20 na bado ukiangalia vitu wanafanya hazifai. Elewa. So nimekaa sana na mastaa. Mimi mtu ambaye anajitambua. So yani nashika haraka vitu. Nenda nikakaa na mastaa na nikaangalia venye wanafanya. Nikapata bado wako nyuma yangu na wao ndio wamenianzia. Unaona, so kujituma tu, kazi ni kujituma. Kazi yoyote tu. Wewe mwenyewe ujitume. Kujituma utatumia. Bana. Yeah.
Tunaomba msikapche jina ndio je mkaona jina lake la kweli bwana, alafu ile ndo mtandaoni, alafu kumbe landlord wake akamjua bwana. Nasikia amekula jina la maana.
So hizi ni kopi tatu, kopi moja itakuwa yake, moja yetu, alafu moja ni ya wakili ambayo itakuwa yeye ashaeka signature yake tayari wakili, so itakuwa ni kupelekewa tu kopi akae nayo. In case mtu afikirie kumuiba Jeshi pia, najua kuna mawakili involved, sio? Yes. Wakili contract copy. Utasimama. Sawa. Unataka kuona nini kiko ndani ya bagi yake?
Sawa sawa. Karibu sana Jeshi.
Pengine uonyeshe nini kiko ndani ya begi, ndio asione kwamba labda umebeba tomato.
Amani ya mbwembo.
Ama ni ya mbwembwe tu na hakuna kitu ndani.
Jeshi ya mwisho tu ya haraka haraka, pengine kuna mtu ungependa sana kumnyoa hapa duniani.
Tunaweza penda mnyoe hapa duniani, hata si msanii wa mbali sana, hapa tu msanii kama Asake namtambua sana.
Nani yule?
Asake nampenda sana na wimbo Noma bro.
Msaki.
Huyo namtambua sana na Wizkid hao, sio bana. Tutafika.
Tumsake Asake. Asante.
Sasa atamuonyesha station yake huyo, sio labda kama kuona station yake mara anakaa kinyozi pia fresh.
Thank you.
Ah, official.
Atamuonyesha.
Pole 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 pole, mnaacha wanahabari. Mnaacha evidence. Aya, we can go.
Piga mingi.
Na twende twende twende, onyeshwe station. Twende tu, will be behind you.
Manager, management.
Oh.
Haya. Sasa mimi nafuata management ndio.
Wanadhani ni Rey Mysterio. Ndio hiyo.
Si ni hivyo?
Kabisa.